Lijamani na mke mwingine, huangalii yule mwanamke hata viatu hana, ila kwambia yani ukija nitakutunza kabisa, utakaa vizuri. Yule bi mkubwa hata viatu hana, ila wewe huangalii tu, anakuambia yani kwangu utakula kirodi. Sawa, sawa, unaenda. Sasa mnaenda kujirunda pale. Sasa mtu akaleta wanawake wawili, unakuelekeza madhara ya utumwa. Halafu kaleta wanawake wawili. Sasa alikuwa anatega kwale, akaenda akamatisha kwale wangapi? Wawili. Na zile kwale ni lazima moja kaipeleka kwa bi mkubwa, nyingine kwa bi mdogo. Sasa bi mdogo akamchokoza bi mkubwa, akamuuliza, hivi wewe alikuletea kwale wangapi? Moja. Yaani najua wanaume hakupendi. Hakupendi. Mimi mnaona ameletea kwale ngapi? Watano. Akaingia ndani akaleta moja kama unaiona hii? Ameonyesha kichwa. Naiona. Akarudisha, ngoja nilete nyingine. Akaileta mgongo. Unaona nyingine? Aje akarudisha ndani, akaileta mgongo. Unaona nyingine? Akaleta nyingine, akaiweka hivi. Unaona nyingine? Aje, kumbe yule mwanaume mshenzi kabisa. Kumbe mimi analetea kwale moja, wengine tano. Hiyo haingii akili, sio uwiano. Yaani bora angelipa kwale mbili, huyu basi akampata hizo. Yaani mimi kwale moja, huyu naye kwale tano. Huo ndio ni chuki mbaya, tutaonyeshana kija. Baba alipokuja kitimoto, hunipenda isi. Kwa nini unaweza kumpa mwingine kwale watano, mimi kwale moja? Wewe mwanamke, mimi kamatisha kwale wawili, hizo kwale sita ningewapata wapi? Akasema kwale watano na niliwaona. Kumbe alikuwa anaonyeshwa yule yule, anamgeuza hivi, anamgeuza hivi, anamgeuza hivi, anamgeuza hivi. Mtumwa wa dhambi, mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa mwambie wewe mwanamke, umenieleza gasheshe hivyo unavyonisingizia na kuwasha leo kitaeleweka. Ugomvi kaanzia hapo. Kumbe bi mdogo anataka aje mchonganishe, aende awe kitimoto, wapigane, halafu aondoke ajibakie peke yake. Sasa wewe ni mtumwa, unamhitaji Yesu.